Ndugu wanahabari, kwanza niwapongeze kwa kutokea kwa wingi. Hii ni ishara inaonyesha mko tayari kutusupport kwa ajili ya taifa, sababu Simba tunawakilisha taifa na advantage yake tukifanya vizuri, maana yake hata nchi itapata wawakilishi zaidi ya mmoja katika mashindano yajayo. Nahisi naamini kabisa board chairman ameongea mambo mengi, singependa nirudie, lakini niombe jambo moja tu, tunaomba msaada wenu kama Watanzania kwa ajili ya support, kuhamasisha wananchi, wana Simba na wasiokuwa wana Simba wajitokeze kwa wingi katika kusupport timu yao, ili tunaamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri, ingawa mechi mbili zilizopita matokeo hayakuwa mazuri, lakini bado nafasi tunayo na vijana wetu tumeongea nao pamoja na benchi la ufundi, tunaamini watapambana na tutafanya vizuri. Tumemuuza Ramadhani Shiza Kichuya hivi karibuni. Kwa maamuzi ya mwalimu akataka mchezaji loko kumreplace Kichuya, na mchezaji tuliomwangalia na mwalimu alompitisha alikuwa ni huyo Mayanga, ndio maana tumemsajili Mayanga.
Yes.
Naitwa Nurdin, natokea Azam TV. Kiongozi, umesema kwenye mechi ijayo mtashusha kiingilio mpaka shilingi 2000. Labda itakuwa ni kiingilio cha jumla au kiingilio kitaanzia kiasi gani? Na vile vile labda hizo tiketi mtaanza kuuza lini? Kwa sababu kama kiingilio kitakuwa shilingi 2000, mashabiki wanaweza kuwa wengi, wakaja Taifa alafu wengine wakakosa kuingia.
Ndio.
Labda ungewaambia Tanzania.
Tumepanga shilingi 2000 kwa wale mzunguko, ambayo mwanzo mechi moja tulifanya 5000, mechi nyingine tukafanya 3000. Kwa hiyo wale waliokuwa wanalipa 3000 mwanzo tutakalipa 2000. Na kesho asubuhi tutatangaza rasmi viingilio vyote. Kwa structure yake kama VIP A kiasi gani, VIP B kiasi gani, tutasikia kesho.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.